Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wajma'na ala al iman wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari abadan ma abqaytana wasta'milna bihi sirran wa alaniya. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna birahmatika ya arhamar rahimin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un a'attakhidhu min dunihi aliha in yuridni arrahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun inni idhan lafi dhalalin mubin inni amantu birabbikum fasma'un. Katika kuendelea na kuieleza Suratu Yasin na wale mitumi mitatu waliotumilizwa kwenda kwa ashabul qarya baada ya kupingwa, na akatokea mtu wa kuwasaidia, naye ni Habib An-Najjar, akawapa da'wa yake, kisha akawaambia wamalia, na ni nani mimi, na ujambo gani mimi? La a'budu alladhi fatarani, simuabudu yule ambaye kwamba ameniumba mimi. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye mutarudishwa. Aattakhidhu, je nitwae, min dunihi, pasina yeye, alihatan, miola mingine. In yuridni rrahmanu, akinitaka mimi mrehemevu mno, bidhurrin, kwa madhara yoyote, la tughni anni shafaatuhum shay'an, hainikwasi mimi shafaa yao na kitu chochote, wala yunqidhun, wala hawaniokoi. Hapa alianza kufanya da'wa, na da'wa yenyewe kwanza alianza kujielezea mwenyewe, akasema wamaliala na kiraa cha Hamza na Yaqub alikuwa akisoma wamalila biduni fathi liyai, albaquna bifathiha, wengine husoma kwa kuitia fataha wamalia. Na nani mimi? La a'budu alladhi, simwabudu yule ambaye kwamba fatarani, ameniumba mimi. Akawa manake kama kuwafahamisha kwa kuwa yule mupasao nyinyi kumwabudu ni yule alowaleta hapa ulimwenguni, yule ambao kwamba nyinyi mutakuwa muko chini yake ni yule alowaleta duniani. Kwa nini mimi? Mali la a'budu alladhi, kama awambia malakum la ta'buduna alladhi fatarakum, Munani nyinyi hamuabudu huyu alowaumba nyinyi? Na ibada ni kitu kubwa, hakuna kitu kikubwa kama ibada. Na sisi tumeumbwa binadamu kwa ajili ya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu asema sikuwaumba majini wala binadamu ila waniabudu. Ibada ndiyo lengo la kuumbwa na ibada ndiyo sharafu ya binadamu. Hakuna kitu ambacho kwamba ni sharafu kwa binadamu kama kuwa na ubudia lillah, kwa yeye ina ubudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kupata ubudia mpaka uwe na ibada. Ile ibada ndio inakufanya mpaka uingie katika ubudia. Ubudia maana yake ni kuwa wewe hulifanyi lolote ila ambalo kwamba lamridhisha Mwenyezi Mungu na la mfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huliachi lolote ila ambalo kwamba lamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akatanguliza aabudu kwa kujifahamisha kwa kuwa mimi niko chini ya udhalilifu wa yule aloniabudu. Walibadatu ni nini? Ibada ni at-ta'atu ma'a al-khudu'i, ni taa pamoja na kunyenyekea. Ghayatul khudu'i, tena upeo wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio yaitwa ibada. Ukisikia mtu amemwabudu mtu, ni maana yake amemtii, na katika taa ile kuna khudhu'i ndani yake. At-ta'atu ma'a ghayatil khudhu'i, ni taa pamoja na upeo wa khudhu'i watadhalluli walfakri walistikanati lillahi azza wa jalla. Yakipatikana hayo ndio yaitwa ibada, na mtu mwenye hayo ndio hufika akafika katika makamu ya ubudia, na haya ndio makamu makubwa ya ubudia. Na mtu mwenye kufika makamu kama haya huwa amefika katika daraja kubwa na cheo kikubwa katika maisha yake na katika dini yake na katika ibada yake. Al-Imamu Al-Ghazali radhiallahu anhu aliulizwa anil ubudiyya, ubudiyya ni kitu gani? Mtu mpaka awe ni abdun lillah ni nini? We mpaka we waweza kusema wa malia la a'budu alladhi fatarani, mpaka wewe ufike kuwa na wewe ni katika ibadullah, ufike wewe uwe ni abdun lillah. Akaulizwa hii ubudia ni kitu gani? Akasema almuhafadhatu ala amri shari'i, ni kudumiana na amri ya aloweka sharia. Mwenyezi Mungu amekuamrisha hiki, uwe wewe wakifanya. Mwenyezi Mungu amekukataza hiki, huwa wewe wakiata. Waridha bilqadai walqadari wa qismatillahi na ubudia ni kuridhia na qadha na qadar na kigawanyo cha Mwenyezi Mungu, pale alipokuweka Mwenyezi Mungu na pale alipokufikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na qadar alokukadiria Mwenyezi Mungu na qadha alokuhukumia Mwenyezi Mungu, uwe wewe utaridhia. Ukiridhia basi wewe waitwa abdi. Wa tarku ridha nafsika fi talabi ridha Allahi, na kuacha radhi ya nafsi yako katika kufuata radhi ya Mwenyezi Mungu. Manake wewe uwe ni mtumwa kweli wa Mwenyezi Mungu, wewe uwe ni mtumwa kweli wa Mwenyezi Mungu, isikupelekee chochote katika moyo wako wala katika nafsi yako ukajiona wewe wena ukhiari ya kujiona wewe waweza kuamua, wa kujiona wewe waweza kufikiria. Manake watu siku hizi waweza kuambia, lakini mimi naona uzuri ni hivi.
Wewe huna kuona uzuri, wewe ni abdun lillahi, ni maana yake uyafuate yale bwana wako anayekutaka. Inatolewa kisa ya kwa Sayyidi Ibrahim Ibnu Adham alimnunua mtumwa. Alipomnunua mtumwa akamuuliza, masmuka, jina lako wewe nani? Ule mtumwa akamwambia, ma samaitani, ni lile jina utakalonipatia, manake mimi niko chini yako, lile jina utakalonipatia basi ndio jina langu. Siwezi kuamua jina na kuliwekea jina mimi mwenyewe, na wewe uko bwana wangu ni wewe. Akamuuliza swala nyingine, wa ma shughuluka, shughuli yako ni ipi? Wewe wafanya nini shughuli yako? Akaambia, ma shaghaltani, ni lile utakalonishughulisha. Ukinambia fanya hili nitafanya, fanya hili nitafanya, fanya hili nitafanya. Sina la kutegua shughuli ikiwa wewe bwana wangu uko. Akamuuliza swala lingine, wa mali basuka, vazi lako ni lipi? Akaambia, ma albastani, ni kile utakachonivisha. Siwezi nikwambia nataka kanzu, nataka kofia, nataka joho, nataka suruali. Mimi ni mtumwa wako, utakachonipa mimi niko radhi. Kisha akamuuliza, makhtiyaruka, wataka nini? Kuuliza zote hizo umeniambia hivi. Sasa hebu niambia wataka nini? Akamwambia, awalil abdi ikhtiyarun ma'a sayyidihi, awalil abdi ikhtiyarun ma'a sayyidihi, je, mtumwa eneo kutegua chochote mbele ya bwana wake huamrishwa akafanya tu. Mimi ni mtumwa wako, niamrisha nifanye. Ulama kwambia Sayyidina Ibrahim bin al-Adham baada ya kusikia maneno haya ikawa ni sababu na yeye kurudi kwa Mwenyezi Mungu, akalia akalia, akasema huyu ikiwa ni binadamu anaambia mimi binadamu, je, mimi kwa Mwenyezi Mungu ataka niwe namna gani? Yeye ni binadamu anaambia mimi, je, mimi kwa Mwenyezi Mungu nimemuuliza suala jina lako, akaambia ni lile ulonipa. Na mimi Mwenyezi Mungu amenipa majina, ameniita abdi, lazima niwe abdi wake. Kwa nini leo nataka kujiita Malik? Kwa nini leo nataka kujiweka niwe jabbar, niwe ni mutakabbir, nijione kuwa ni adhim, nijiweke kuwa na jalala? Hapana. Wewe binadamu na ni Abdullah. Nimemuuliza shughuli gani wewe yako? Akanambia ni ile shughuli utakayonipa. Na mimi Mwenyezi Mungu amenipa shughuli, mboni siifanyi? Mwenyezi Mungu ameniambia ni muabudu, mboni si muabudu? Kweli mimi sijawa ni abdi lillah, lazima ni muabudu, niwe abdi. Nimemuuliza vazi lako, akanambia ni lile utakalonivisha. Na Mwenyezi Mungu ashatwambia walibasu taqwa dhalika khair, vazi la takwa. Kwa nini mimi sina takwa katika moyo wangu? Nimemuuliza ikhtiyaru kani ipi? Akanambia ni ile ambayo kwamba utanichagulia wewe, mimi sina ikhtiyari mbele yako. Na mimi nishawekewa misingi ya kufuata katika ibada yangu na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini sifanyi? Kwa nini siyafanyi haya? Hapo akalia Sayyidina Ibrahim bin Adham akasema ni lazima nirudi kwa Mwenyezi Mungu, na ikawa ndio sababu yake kubwa ya kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa mazungumzo tu ambayo kwamba ameyazungumza mtumwa, na lengo lake lilikuwa wala si hilo, lakini Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu na akampatia mtu hidaya, basi humjalia akambadilisha lile lile neno ambalo kwamba limezungumzwa, wewe ukalipeleka upande mwingine. Na Mwenyezi Mungu akitomwandikia mtu hidaya, yaweza maneno haya haya ukayachukua ukayapeleka mahali pengine. Kwa hivyo ubudia ni kitu kikubwa sana. Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi siku moja alionana na shekhe lake Al-Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas, huu ni katika jumla wa mashekhe lake. Akamuuliza Ali bin Muhammad al-Habshi akamuuliza Al-Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas, Ma asasu tariqati alqaumi, msingi wa tariqa ya qaumi, manake watu wake. Hii tariqa yetu tuliokuwa nayo misingi yake ni kitu gani? Je, iko na msingi? Akaambia naam, iko na misingi miwili, mmoja ni dhahir na mmoja ni batin. Lakini mmoja uko nje, uko wazi, na msingi mwingine uko ndani. Ama dhahiru, ama ule msingi ambao kwamba uko nje, falistighnau anin nas, ni kutowahitajia watu. Tarika yetu imejengwa usimuhitajie mtu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukamuona mtu yoyote wa tarika enao kuhitajia mtu, basi bado ile misingi haijakamilisha. Alistighnau anin nas, kujikwasia na watu, manake usimuhitaji mtu yoyote, ujue mbele yako aliyoko ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama albatin, ama ule msingi wa ndani, falubudiyatu lmahdha, wewe ni uwe ni abdi wa Mwenyezi Mungu tu bila kutia kitu kingine. Uwe ni abdi wa Mwenyezi Mungu safi, uwe na ubudia uliokuwa safi. Alhabib Ali bin Muhammad al-Habshi akamwambia, haya mambo magumu hayo, pengine hatutoyaweza. Akamwambia ista'in billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakupa nguvu uweze. Kwa hiyo masala ya ubudia ndio masala ya kila kitu. Wewe ukishakuwa abdu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtumwa wake, basi ndo ushaingia katika rihabu yake, ushaingia katika ukumbi wake, ushaingia katika neema zake. Lakini ukijiona wewe huna ubudia, Mwenyezi Mungu eno amri yake na wewe no amri yako. Mwenyezi Mungu alitaka hili na wewe alitaka hili. Mwenyezi Mungu amekuamrisha hili na wewe waona ile amri haiendani na mimi, basi wewe bado hujawa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu Habibu Najjar jambo kubwa alowaambia wale watu wa karya, asema wama liya la a'budu alladhi, ni nani mimi simwabudu simnyenyekei yule ambaye kwamba fatarani, ameniumba. Na hii fatarani, alfatiri katika majina Mwenyezi Mungu ina maana ya alkhaliq, almujid, almubdi', ina maana hizo, manake ni mtu aloumba, alopatisha, aloumba kwa sampuli ambayo kwamba haijapatikana mfano wake. Na imetumiwa fatarani hapa ina maana mawili. Maana ya kwanza amemuumba vile alivyomuumba, mwili na nini na mfano wake. Na maana ya pili fatarani, manake Mwenyezi Mungu ameniumba katika fitratil Islam, fitratil iman, ameniumba katika umbile la iman. Kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abahu au abawahu yuhawidanihi au yumajisanihi au yunassiranihi. Kila mwenye kuzaliwa huzaliwa katika fitra, katika umbile la Kiislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa roho zilipoumbwa zote zile roho ziliwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zilipowekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaziuliza roho zote zote, tangu Nabii Adamu mpaka binadamu wa mwisho atakaokuja, ziliwekwa, zilitandazwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akaziuliza, alastu birabbikum, alastu birabbikum, je, mimi si Mola wenu? Qalu bala, zote zikasema bala. Tangu waliposema bala, ni maana yake kila mmoja imani iko kwake, ima ile imani utaikuza au ile imani utaiacha. Ukiikuza basi ndio ile yu kullu mauludin yuladu ala alfitra. Ikiwa hutoikuza au haitokuzwa, basi ndo hapo ingia Wazee wako tena ima watakufanya ni Myahudi, ni Majusi, ni Mnasara. Sasa huyo akasema umbile letu sisi binadamu na yule alotuumba ametuumba kwa imani, na sote twajua kuna Mungu alotuumba, kwa nini tusimuabudu? Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye mutarejezwa. Huku amesema wa malia aliko, huku atakaseme wa ilaihi urja'u, na mimi kwangu kwake nitarudishwa. Kwa nini huku kujinasibisha yeye na huku kwingine kuwanasibisha watu? Ulama kwambia adhafa alfitrata ila nafsihi warujua ilayhim lianna alfitrata atharu ni'mati wa kana alayhi adhharu wa fi rujui ma'na az-zajr wa kana bihim alyaq. Ile fatarani amejinasibisha yeye, wa mali alladhi wa mali la abudu alladhi fatarani. Kisha turjaun akawaregezea wale watu, kwa sababu ile fitra ni neema, na neema kama ile yeye ndo ameipata, wale hawajaipata. Na kuikumbuka ile neema ni kuwa hii neema tuliopatiwa mimi nimeikumbuka, nyinyi hamujaikumbuka. Kwa hivyo nawaomba kama nilivyokumbuka nyinyi mimi, na nyinyi muikumbuke neema kama hii. Ndio akasema fatarani, kama kuwaambia niangalieni mimi, nakubali kwa Mwenyezi Mungu ameniumba, lakini leo namkusudia yeye. Na turjauna maana yake kuwa nyinyi mkitokuwa kama mimi, mukumbuke mtaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu, na mkiregeshwa kwa Mwenyezi Mungu basi hapo yatakayowapata msilaumu ila nafsi zenu. Tukasema wa ilaihi turjauna, na sote twaamini ya kuwa kuna siku tutaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akatwambia wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni hiyo siku ambayo kwamba turjauna ila Allah, iogopeni. Mwenyezi Mungu akwambia iogopeni, kuna siku wewe utaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe uko hapa tu ukiwa na kesi tu ukaambiwa kesho ndo siku yako ya kwenda kwenye mahakama, usiku hulali, babaika, uko tayari utoi chochote, lakini kwenye mahakama kwa sahali. Ukumbuke kuna mahakama kesho ya kusubiri siku ile ambayo kwamba utaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mahakama hiyo hakuna ujanja, ujanja wako ni amali yako utakayoitanguliza na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akatuambia iogopeni siku kama hiyo. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha itatekelezewa kila nafsi kile kilichokituma, kila ulichokifanya utakipata, kisha hutodhulumiwa. Hakuna atakayedhulumiwa siku hiyo, hakuna hongo. Kila atakaohukumiwa atahukumiwa kwa haki. Ndio huyu Alhabibu Najjar ambia, na kwake mtaregeshwa. Iogopeni hiyo siku, regeeni kwa Mwenyezi Mungu, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwenye siku kama hiyo, kwa ajili ni siku ngumu. Kisha akaambia aattakhidhu, hii ni istifham bimaana al-inkar, ni istifham kwa maana ya inkar. Maana yake la attakhidhu, sifanyi, situkui, simuweki. Ndio aattakhidhu, je, ni mtukue? Maanake silifanyi hilo. Mtu ameniumba, mtu akanipa riziki, mtu akanihifadhi, mtu ambaye kwamba kesho narudi kwake, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nimfanye kuna mola mwingine asokuwa yeye? Aatakhidhu min dunihi aliha, je, niweke miola mwingine nimwache huyo ambao kwamba amenineemesha mimi neema kubwa kama hizi? Je, yastahiki? Ni akili? Ni mawazo mazuri? Si mawazo. Yule alokuumba ndio utakaorudi kwake na kesho utaregeshwa. In yuridni rrahmanu, sasa akinitaka mimi arrahman, mrehemevu mno.
Ametumia lafzi ya Arrahmanu, na ambao kwamba alikuweza tu in yuridni bidhurrin, na kinyuma shamtaja, sio wamali la abudu alladhi fatarani in yuridni bidhurrin. Kwa nini kutaja Arrahman? In yuridni Arrahman, akinitaka mimi mrehemevu mno. Maana yake wafahamisha hao wale watu ya kuwa hizo neema ambazo kwamba nyinyi leo mwajidai nazo, mwajifakhiri nazo, mwajikuwa nazo, hamungalizipata lau kama si Arrahman. Huyu Arrahman, maana Arrahman tushatafsiri nyuma, mrehemevu mno, au mwenye kurehemu wema na waovu hapa ulimwenguni, au mtu ambaye kwamba neema yake imekusanya kila kitu. Kwa hivyo hizo neema mnaokuwa nazo, hizo nguvu mnaokuwa nazo, hicho chakula mnaokula nacho, hilo homu hili mnaokuwa nayo yote, lau kama si Rahmani hamungalikuwa nayo. Kwa hivyo mfikirieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfikirieni huyu mrehemevu mno Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama huyu mrehemevu mno atanitaka bidhurrin, kwa madhara yoyote, lakini wale walikuwa wakijiona na nguvu, lau kama leo itabadilika sasa, Mwenyezi Mungu atake kuwafanyia madhara, la tughni anni shafa'atuhum shay'an, hainikwasi mimi ile shafaa yao kitu chochote. Hao aliha sasa, hao ambao kwamba nyinyi mwawaabudu, mwawaona ndio waungu wa kisawasawa, lakini waungu kama hao lau kama watanitaka mimi kwa madhara. Ni hii na hii ni tajriba alipata yeye kwa ajili yeye miaka, kwa riwaya alikuwa ni mgonjwa na alikuwa na miungu ameiumba yeye mwenyewe, ameitengeneza, ameiweka nyumbani kwake, akawa yuaiabudu, haikumnufaisha chochote. Sasa nawaambia na wao kuwa hili nalizungumza mimi, lakini sikieni nyinyi, lau hao aliha Mwenyezi Mungu atanitaka nipate madhara, basi halinikwasi mimi shafaa yao chochote, wala yunqidhun, wala hawaniokoi mimi, licha kumuokoa yeye, hata wao wenyewe hawajiokoi. Hao miungu ambao kwamba wao huabudu, licha kuwa watamuokoa binadamu, hata wao wenyewe hawajiokoi. Na hii ni maarufu katika kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam, alivyokwenda kuwavunda wale masanamu, kaumu zake waliporudi wakamuuliza, man faala hadha bialihatina ya Ibrahim, nani alofanya haya kwa miungu yetu ewe Ibrahim? Hawa aliha tuliokuwa nao leo wamevundwa, wamekatwakatwa, wamefanywa kuni, nani alowafanya hili? Kukasema, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana akiwataja yuwaitwa Ibrahim. Wakasema mwiteni Ibrahim. Akaitwa Ibrahim, akaambia anta faalta hadha bialihatina, wewe ndio ulilofanya hili Ibrahim, wewe ndio ulilofanya. Na alikuwa alofanya ni Ibrahim, alikwenda akavunda wale masanamu, akavunda miungu, akavunda kila kitu. Sasa wamuuliza, wewe ndio umefanya? Nabii Ibrahim alisema nini? Bal faalahu kabiruhum hadha fasaluhu, bali alolifanya hili ni mkubwa wao, muulizeni huyu. Na hapa ulamai katika kukoma wanakoma kwa namna ambayo kwamba utapata kwa Nabii Ibrahim hakuzungumza urongo, ha? Bal faalahu kabiruhum, alolifanya hili ni mkubwa wao. Kuna hapo alolifanya hili ni mkubwa wao. Ye Ibrahimu na wale masanamu, mkubwa ni nani? Ni Nabii Ibrahim ni mkubwa kuliko masanamu. Hajasema urongo, bal faalahu kabiruhum, alolifanya hili ni mkubwa wao. Kisha hadha fasaluhu, muulizeni huyu, nake muulizeni ho sanamu, atawapa habari. Ho sanamu atawapa ho mkubwa huyo ndo. Bal faalahu kabiruhum hadha, Na kabiruhum inaweza kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alofanya na mfano wake. Kwa hivyo hapo yaonesha kuwa Nabii Ibrahim hakuzungumza urongo, bali alitumia tauria katika kuzungumza, japo kuwa yeye mwenyewe kesho siku ya Kiyama ataona kama alifanya makosa, lakini amezungumza tauria. Kwa hivyo wao licha kumsaidia mtu, wao wenyewe hawajisaidii. Licha kuwa atamsaidia mtu, wao wenyewe hawajisaidii. Wao wenyewe wangelifanya sivundwe. Ndo hapa tuikumbusha kisa cha Saidina Ammar bin Yasir wakati mwanzo aliposilimu. Mwanzo kusilimu Saidina Ammar akaenda nyumbani, akifika babake yuko na mamake Sumeya wako katika dini ya ukafiri. Akaambia Ammar, mbona tukuona namna hii? Akaambia mimi nimemfuata Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Ah, umemfuata Muhammad? Basi ile kupigana pigana vile na kushikana shikana, kuna sanamu pale. Ule Ammar akalipiga lile sanamu, sanamu likaanguka. Lilipoanguka likavunjika lile sanamu. Lilipovunjika mama akaanza kulia. Ah, Ammar, makosa ulioyafanya kumwamini Muhammad ilikuwa ni madogo, lakini haya ulioyafanya sasa ni makubwa zaidi. Wewe umemvunja sanamu yetu. Sisi miaka twamwabudu, sisi miaka twamuomba, sisi miaka atunufaisha. Saidina Ammar bin Yasir akaambia, ikiwa aliwanufaisha miaka, kwa nini hakuweza kujinusuru yeye mwenyewe asivunjike? Wale wakaanza kufikiria, kweli Mungu amevunjika, Mungu hatuko naye tena, Mungu tuende kumtupa sasa, huu ni Mungu gani? Kwa hivyo wale miola wao hawanufaishi watu wala hawawezi kujilinda wao wenyewe. Kwa hivyo Habibu Najjar akaambia, regeeni manake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Rahman, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mkipatikana na madhara yoyote Mwenyezi Mungu aweza kuwasaidia na aweza kuwaokoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila la kheri, atuondoshee kila la shari. Mwenyezi Mungu atuwafikie katika masiku yalobakia ambayo kwamba twaenda kuyamaliza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ajalie amali zetu ni zenye kukubaliwa. Mwenyezi Mungu atupe nadhara katika nadharati zake ambazo kwamba aziteremsha katika masiku kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule muovu wetu amtie katika fungu la wema. Mwenyezi Mungu atujalie wale wema wakiomba na wao, Allahumma afina waltufina wahfadhna walmuslimin, na sisi tuingie katika hiyo wao walmuslimina. Pengine hatuna wema wa kuomba, lakini pengine kuna mwema mmoja ataomba walmuslimin, na sisi tuingie katika hiyo gurupu la almuslimina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Ramadhani yetu kama hii iwe ni Ramadhani ya mafanikio, ya kheri, ya baraka katika nafsi yetu na katika majumba yetu. Wa